Honorable Mahundi, karibuni sana. Ladies and gentlemen, I am very, very happy to welcome you here today.
Nafurahi sana kuwakaribisheni wote hapa Oryx. Karibu sana.
I am Benoit, the Mkurugenzi na Oryx na Gazi, OGTL.
Anaitwa Mr. Benoit, mkurugenzi wa kampuni ya Oryx Gas Tanzania Limited.
It is with great honor that Oryx GTL has teamed up with Honorable Mahundi and her CSR project
Ni heshima kubwa sana kwetu sisi kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Mahundi katika miradi yake ya kijamii
that she will explain a bit later.
ambapo ataelezea baadaye kidogo,
But what I can tell you is that this is going to have a massive impact on the region of Mbeya Rural.
lakini ni kitu ambacho kitaleta tija kubwa sana katika mkoa wa Mbeya.
A few words about Oryx.
Machache kuhusiana na Oryx.
Oryx is present in Tanzania for the last 15 years.
Oryx imekuwepo Tanzania kwa kipindi cha miaka 15 iliyopita.
And under my tenure for more than 3 years, Oryx has invested massively into the promotion of LPG.
Kwa kipindi cha chini ya miaka 10, Oryx imewekeza pesa nyingi sana, mamilioni mengi sana katika miradi ya gesi.
And we have invested in the promotion of LPG for the Tanzanian consumers.
Na tumewekeza sana katika kukuza matumizi ya gesi kwa watumiaji wa Kitanzania.
Unlike other players, we are not investing just to have LPG in transit sold to other countries. No, we are investing to develop the LPG market here in Tanzania.
Tofauti na wawekezaji wengine ambao wamewekeza hasa katika gesi kuuza nchi za nje, lakini sisi tumewekeza hasa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania.
The support that we are giving to such a project has several dimensions.
Support ambayo tunaitoa kwetu ni kwa upana mkubwa sana.
First, this is about the protection of environment,
Kwanza ni kutunza, kulinda mazingira.
but I don't want to say much. Honorable Mahundi will detail.
Hapendi sana kusema mengi, lakini Mheshimiwa Mahundi ataongea yote.
Two, this is to give support to the economic development and specifically within local communities, and even more specifically amongst the women of those local communities.
Kitu kikubwa zaidi ni kukuza uchumi wa wananchi wa Tanzania, hususani wanawake.
Oryx will continue for that project to invest in infrastructure and in cylinders.
Oryx itaendelea na mradi wa kuendeleza miundombinu yote ya gesi hasa katika mitungi.
And because of this kind of initiative and because of the development of the market, I am happy to say that Oryx is also playing a major role as a creation of jobs for the country
Kwa sababu ya hali hii tuliyokuwa nayo sasa hivi katika kukuza hii biashara, Oryx pia imejikita sana katika kutengeneza ajira nyingi sana za Tanzania
and also develop skills for local labor force.
na pia kuongeza ujuzi kwa wafanyakazi wa Kitanzania.
So to conclude on my few words, Oryx is extremely proud to support the initiative of Honorable Mahundi in this environmental initiative in the Mbeya rural region.
Kwa kumalizia, Oryx inajivunia sana kujiunga na jitihada za Mheshimiwa Mahundi katika kuhifadhi mazingira ya mkoa wa Mbeya.
And Oryx will do whatever it takes
Na Oryx itafanya kila liwezekanavyo
to allow the biggest number of Tanzanian citizens
kuruhusu namba kubwa ya Watanzania
to access available, affordable, And environmental friendly LPG gas.
Kuweza kuwa na upatikanaji wa bei ya urahisi wa gesi na hasa katika kutunza mazingira.
I thank you all for your presence of today, and I would like to invite Mheshimiwa Mahundi to come and share a few words about this fantastic initiative. Thank you.
Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kutufanikisha shughuli zetu za kila siku, lakini nipende pia kumpongeza na kumshukuru mkurugenzi mkuu wa Oryx ambaye jioni ya leo tuko naye hapa kwetu mkoani Mbeya, maalum kabisa kunikabidhi msaada mkubwa wa kuona tunakwenda kuyatunza mazingira. Nikiwa kama naibu waziri wa maji, ninapenda sana kuona mazingira yetu tunaendelea kuelimishana na kupeana utamaduni mpya wa kuona kila mwananchi anakuwa rafiki wa mazingira. Ukiweza kutunza mazingira vizuri, ni dhahiri umeweza kutunza vyanzo vya maji. Kwa sisi Wizara ya Maji tunayazingatia sana mazingira, na sisi tunajitahidi kutafuta marafiki wengi kuwa marafiki wa mazingira. Kwa hiyo kwa kuwa na mkurugenzi hapa, huyu ni rafiki mzuri kwa sababu ya shughuli anazozifanya ndani ya nchi yetu ni uwekezaji, kama alivyoweza kujieleza kwamba anajitahidi kuona analeta bidhaa ambayo inatufaa sisi kama Watanzania, bidhaa ambayo inapatikana kwa gharama nafuu, gharama rafiki na matumizi yake pia ni rafiki. Kwa nafasi yangu nipende tu kusema kwamba nilipata wazo hili kwa baada ya kuwa ni mwakilishi wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, na wanawake sisi ndio watunzaji mazingira namba moja, na sisi ndio tunaoweza kufika jikoni na kuandaa chakula kwa ajili ya familia, na familia zilizo nyingi, kwa maana ya wanawake wengi ninaowawakilisha mimi, wengi wapo nje ya miji na matumizi makubwa huko huwa ni kuni pamoja na mikaa. Kwa hiyo dhamira ya kuona naweza kuleta hii kampeni ya kuokoa mazingira kwa lengo la kupunguza kwanza matumizi ya mkaa na kuni na kuwaingiza wakina mama kwenye mwamko na kuona wanaweza kutumia gesi kama nishati mbadala. Kwa hiyo tunamshukuru mkurugenzi mkuu wa Oryx kwa kuweza kukubaliana na mawazo ya mimi mwakilishi wa wanawake wa mkoa wa Mbeya na kuniunga mkono kwa sehemu kubwa. Tunajionea, tunakwenda kuanza zoezi letu kwa kuwakabidhi wanawake 500 majiko ya gesi, na wanawake hawa 500 tunakwenda kuwapata kwenye kona zote za mkoa wa Mbeya, kwa maana ya wilaya zote, majimbo yote. Nimeweza kugawa idadi ya hawa wanawake kulingana na kata ambazo zipo katika kila wilaya. Kwa hiyo kama wilaya ina kata 20, maana yake ni wanawake 40 jumlisha wanawake wengine kadhaa ambao kuna vigezo na masharti ambavyo nimeviangalia mimi kama mbunge kuona kwamba watakuwa mabalozi wazuri wa bidhaa zetu za majiko ya Oryx kama nishati mbadala, na kuona kwamba mara mwanamke huyu atakapoenda kutumia jiko hili la gesi kupikia, tufanye kwa mwezi mmoja, tayari atakuwa amejengeka kwenye akili yake kwamba nishati ya gesi kumbe inaweza ikamsababishia kuacha ama kupunguza uharibifu wa misitu kwa kukata miti na kupata nishati ya kuni ama nishati ya mkaa. Kwa hiyo ninatarajia baada ya zoezi hili tunakwenda kuokoa eneo kubwa sana la hifadhi zetu za misitu, misitu ambayo tunaitarajia iwe ni vyanzo vyetu vya maji vingi vipo kwenye misitu. Kwa hiyo vyanzo vyetu vya maji vitatunzwa. Wakati huo huo mwanamama huyu tutakuwa tumemrahisishia maisha pia. Tunafahamu matumizi ya majiko ya gesi yanarahisisha, yanaokoa muda, yanaokoa namna bora ya kuishi, kwa sababu huyu mama ataepukana na dhoruba za moshi mwingi kwenye kuni, ataepukana pia hata na kuhitaji kubebelea mikaa magunia kwa magunia kutoka huko maporini. Na zoezi hili kwa upande wangu mimi kama mbunge mwakilishi wa wanawake litakuwa ni endelevu la kuhakikisha tunatunza mazingira.
Lakini yote hii ni kwa nini nimeamua kufanya hivyo? Nimethamini mchango wa mheshimiwa mwanamke mwenzetu, mwanamke raia namba moja, ninamaanisha Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye pia ni mwanamama ambaye amefanyia kazi katika idara ya mazingira kwa muda mrefu, ameshakuwa waziri wa mazingira, ameshakuwa makamu wa rais ambaye ameshughulikia mazingira. Kwa hiyo na hata katika speech yake aliyoiongea pale Dodoma alipokutana na wanawake wa Dodoma kwa niaba ya wanawake wa mkoa ya Tanzania nzima, alitusisitiza wakina mama tuyatunze mazingira. Kwa hiyo nikiwa kama mwakilishi wa wanawake, nimeona nijidhatiti kuleta elimu hii kwa wanawake wa mkoa wa Mbeya, tumsapoti, tuweze kushirikiana na Mheshimiwa Rais Mama Samia kuhakikisha tunakuwa mabalozi wazuri wa kutunza mazingira. Tutayatunza mazingira kwa kuona wakina mama sasa wanaingia kwenye matumizi ya majiko, lakini vile vile nitaendelea kutoa elimu ya mazingira kwa wakina mama katika vikundi vyao mbalimbali, waweze kuingia mitaani kuwa walimu wazuri wa mazingira, waweze kuweza kutenga muda wao katika nafasi fulani hivi ya mwishoni mwa juma, wafanye usafi ikiwezekana stendi, masokoni, kwenye vituo vya afya, mashuleni pia. Tunapenda watoto wanapoendelea kukua, tuwaambukize hii tabia, tuwape mabadiliko ya tabia, waone kwamba usafi na mazingira vinakwenda pamoja. Na kwa sababu sisi kama Wizara ya Maji tunataka kuona tunaleta mageuzi makubwa, maji yafike kila kona. Kama leo hii tunafika katika kijiji cha ndani kabisa, tunakutana na balbu ya umeme, tunataka mpaka huko vijijini kote maji yapatikane bombani. Watu waache tabia ya kushirikiana kunywa maji na wanyama kwenye vidimbwi vidogo vidogo. Tunataka tuyatunze mazingira kwa lengo pia la kuona kwamba maji yanakwenda kuhifadhiwa vizuri, ili tuweze kuhakikisha 95% ambayo ilani ya chama tawala imesema itahakikisha maji yanapatikana mijini, basi iwezekane kwa vitendo. Na 85% kadiri ya ilani ya chama tawala ilivyotamka, tunataka ipatikane kwa matendo. Kwa hiyo ninaamini kwa sababu inakwenda kuwa na fursa na faida kubwa sana kwenye jamii. Msaada huu ambao mimi kama mbunge wa wanawake nimeweza kupatiwa na mkurugenzi hapa wa Oryx unakwenda kuwa ni somo kwa hata watu wengine, kwa wabunge wengine, ili sote sasa tuweze kupambania mazingira yetu. Na tukipambania mazingira yetu tutakuwa tumemsapoti mwanamke namba moja, raia namba moja wa Tanzania, kwa maana ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa msaada huu ninaamini nikiwa kama kiongozi nitaendelea kuwa balozi mzuri wa kuona, wa kusemea vizuri bidhaa za majiko haya ya Oryx, namna ambavyo yameweza kuona yanabadilisha mifumo ya maisha ya Watanzania. Na kwa kufanya hivyo ninaamini huenda siku moja mkurugenzi hapa wa Oryx anaweza akatanua wigo, kesho ikaenda mkoa wa jirani, na kesho kutwa ikajikuta imeenda labda Mwanza, kesho kutwa Geita. Na baada ya kufanya haya yote, tunaamini sehemu kubwa ya kina mama ambao ndio watumiaji namba moja kwa idadi kubwa, tutaweza kutumia majiko ya Oryx kwa maana ya nishati mbadala sahihi ambayo inapatikana mahala pengi. Mkurugenzi, ninachoweza kukuambia, majiko haya yanakwenda kutumika hata maeneo ya ndani kabisa. Na kule ndani tunawashukuru hawa super dealers ambao wako hapa, wameweza kujitahidi, wamesambaa. Tuna maagenti ndani kabisa. Nikiweza kuongelea Chunya kwa sababu nilikuwa mkuu wa wilaya pale, nimetembea wilaya nzima, hata uende Bitimanyanga utaenda kukutana kule na agent wa Oryx. Kwa hiyo kwa hawa wakina mama kwenda na hii mitungi yetu kule kuendelea kuitumia, kwa hiyo pia wataendelea pia kuwahamasisha na majirani zao ambao wao hawakubahatika kuingia kwenye mpango huu wa majiko 500, lakini tunaamini wataendelea kuhamasishana, na mama mmoja akimtembelea anayetumia jiko hili, ninaamini atakwenda na yeye kuhamasika na kujikuta kuwa Kuingia kwenye matumizi ya majiko bora, majiko ya Oryx. Baada ya kusema hivyo, niseme asante sana mkurugenzi, asante timu nzima ya Oryx, na sisi